Wazee wetu kwanza, hongereni kwa usiku mkubwa ambao mmejumuisha marafiki na jamaa na Sumu tayari iko hewani.
Mzima wa asante sana.
Ndio, tunaizungumziaje hii project? Kwanza tumeiona ni ya Ali Kiba featuring Marioo, na tulisikia Marioo alikuwa na wimbo na Ali Kiba.
Ndio. Yeah.
Ulikuwa ni huu ama ni mwingine?
Bado Marioo alikuwa na nyimbo na Ali Kiba katika albamu yake iliyopita.
Yeah.
Lakini bado Ali Kiba na nyimbo na Marioo katika mzigo huu kama mnavyouona. Lakini usije ukasikia tena Ali Kiba kana nyimbo na Marioo tena na tena. Umeelewa?
Bwana, itakuwa album.
Ni chemistry tu ambayo imenyooka yani, haina ubishi. Ndio hivyo.
Sawa, tunafahamu ya kwamba Marioo ni mdogo wako.
Okay, sawa.
Approaching ilikuwaje kwenye hili? Japo ulishasemaga mara kadhaa unamkubali. Yaani ni yeye ndo alikutafuta ama ulimtafuta yeye, ikawaje?
Da, mimi naweza kusema kwamba kila kitu kina wakati wake. Marioo mdogo wangu sana tu. Alishakuja kunitembelea nyumbani. Akaniambia jambo lake na nini. Sema bwana bro, mimi siku moja natamani tufanye nyimbo. Nikamwambia ipo siku muhimu. Umeona wakati wenyewe ndio huu. Nimefanya katika jambo lake, nimeenda nikafanya naye nyimbo. Na mimi pia nikamwambia bwana tufanye ngoma. Umeelewa? Kwa hiyo kila kitu kina wakati. Umeelewa? Kwa hiyo Marioo unaposema kwamba sijui msanii mdogo, hapana.
Mdogo wako kiumri, yani sio msanii mdogo.
Udogo mdogo wake, mdogo wangu kiumi, of course yes, lakini kazi yake sasa hivi ina penetrate everywhere. Umeelewa? Na uzuri ni kwamba muziki anaofanya mzuri na una quality. That's why tunafanya kazi.
Okay, sawa. Ali naweza nikasema ni moja kati ya wasanii ambao huwa mnawabless sana wadogo zako kwenye kufanya nao kazi. Wasanii wengi sana ni ngumu, yani mtu anaweza kama mgumu kumfuata Ali anamuogopa, lakini kuna watu wanakuapproach na unafanya nao kazi. Upo kwenye game sasa hivi miaka 20, si ndio? Yes. Kitu gani ambacho umekiona katika experience yako ya kazi umeona kwamba ni muhimu kuwashika hawa madogo katika nyakati tofauti tofauti?
Historia yangu mimi ni fupi tu ya muziki. Mimi nilikuwa nikitaka kuanza kufanya muziki mapema zaidi katika history yangu na safari yangu ya muziki. Mimi kiukweli mtu aliniomba featuring, ni msanii mkubwa sana katika historia yangu ya maisha ya muziki. Nyimbo yangu ya kwanza tu, Prince Dully Sykes kakaangu. Namheshimu sana. Alikuja akaniambia, mdogo wangu twende tukafanye hii nyimbo. Kwa mara ya kwanza. Kwa amenionyesha jinsi gani nilivyokuwa najisikia vile. Alinionyesha utu wake na nilivyokuwa najisikia, nataka pia wadogo zangu pia wajisikie hivyo. Umeelewa? Ni yani aliniheshimisha sana kwa kweli. Alichonionyesha Dully Sykes. Kwa hivyo ukiona nimefanya nyimbo na msanii ambaye ana talent, nataka pia watu wampe nafasi. Mkiniona nimechipi na kuna chochote kinachoendelea, kuna pesa, kuna nini, ni msaada. Lakini kwa Marioo sijafanya msaada, nimefanya talent yake. Umeelewa? Hicho ndio kitu ambacho naweza nikafanya na wasanii ambao wanaochipukia.
Sawa Ali.
Na wasanii wengine, ngoja kwanza hapo, na wasanii wengine waige.
Mara
Kumekuwa na utaratibu, wasanii wanafanya kolabo na mtu. Mfano kama mimi hapa naimba labda na wewe, ukiona nimekufunika nyimbo hauitoi, au ukiona nyimbo huyu atakuwa mkubwa hauitoi. Pia wasanii waige anachokifanya Ali.
mimi
Haijalishi una ukubwa gani, haijalishi umemfunika, haijalishi kakufunika, wimbo utoke unatoka.
Kabisa.
Kuna wimbo mmoja ulifanya na ule nani ule, ulinikataa tandanikata, historia anaitwa nani yule bwana? Ulinikataa sasa ni sijui anaitwa nani yule,
Top C. No, ulinikataa nani yule? Bonge la nyama.
Bonge la Nyau. Mwanzo ulifanya chorus, Bonge la Nyau akaenda pembeni akaanza kuongea kwa manunguniko, bwana nakwambia hiyo.
Na wewe.
Wewe ukamwambia njoo turudie, nasikia unanungunika, akafunika akaua. Ulinikataa sasa ni gaga nini nani. Ndio maana ya msanii mkubwa hii.
Sawa, Mwijaku wewe ngoja kwanza.
Nina nilikuwa naongezea wewe, ndio maana ndio wewe.
Wewe sawa, sawa. Haya, Chino, mimi na swali kwa Marioo, lakini pia naomba Ali alijibu pia.
Yeah. Okay.
Tumeona kwenye mazungumzo kadhaa Ali sio mtu ambaye anasupport sana mapiano.
Yeah.
Yes, na tumeona wewe ni mtu ambaye kweli nyimbo zako nyingi za mapiano na zinafanya vizuri.
Yeah.
Tunataka kufahamu kwanza ilikuwaje kumshawishi, kumkombisi mpaka Ali kuamua kuimba Sumu kwa mahadhi yale, lakini pia nitakuja kwa Ali. Vipi kwani mbona hatujaona ifanye sana lakini imekuwaje umefanya Sumu kwa mahadhi kama mapiano fulani hivi? Tuanze kwa Marioo.
Mzee wetu ni mtu ambaye anapenda mziki mzuri kwa sababu kazaliwa anafanya mziki mzuri. Kwa hiyo hata mimi kuna siku nilimuuliza sound ya piano nasikia ufanya, akasema mimi sound yote naweza kufanya lakini nataka mziki uwe mzuri. Kwa hata hiyo Sumu yenyewe ukisikiliza unasikia humo kuna gitaa zimepigwa, bass za live na nini, ina tofauti kidogo na hizo piano nyingine.
Ina utofauti kidogo.
Unanielewa vizuri.
Sio copy and paste, waambie tu hivyo.
Kwa hiyo mimi nimefurahi kufanya naye kazi na nimefurahi pia yeye kufanya kwenye sound kwa sababu ni kitu tofauti pia. Na hiyo ndio ilikuwa dhamira yetu sisi kufanya kitu tofauti. Kwa tumefanya kitu tofauti. Mimi binafsi nishazoeleka kwenye sound hii, lakini idea ya huu wimbo ni tofauti na sijui Supu na vitu vingine.
Binafsi nimefurahi sana kufanya naye kazi kwa
Kwako Ali?
Kwanza kabisa sio kwamba si support. Umesema si support muziki wa mapiano. Muziki ni muziki tu. Umeona? Na huwezi kukapingana na feeling ya muziki. Utauchukia, lakini kama akili yako ikikubali ule muziki, utauimba hata kichwani. So sijaweza kuchukia mapiano, lakini nilijiwekea tu mimi huwa na desturi zangu mwenyewe. Sikuweza kuitia katika album, lakini sikuwa kama naweza kufanya. Sio kama siwezi kwamba kufanya. Niliweza kufanya mziki wa mapiano, lakini nikampa Abdu Kiba autumie kama ule Simba bila Yanga.
Hainogi.
Ule mziki ulitakiwa uwepo katika albamu yangu, lakini Abdu Kiba aliutumia nikafanya naye. Umeelewa? Kwa hiyo tukafanya na Abdu Kiba akautumia yeye kama yeye. Ule ni one of mapiano ambayo ilifanyika. Sio kama nauchukia. Lakini vile vile ni mziki mapiano kwangu mimi kiukweli naweza kusema kwamba ni mziki rahisi sana kufanya. Sana tu.
Ulitumia dakika ngapi hapo?
Lakini creativity ndio inaweza kukufanya ukatumia muda mrefu. Lakini ya mapiano ni mziki ambao unachezeka, you can sing anything na nini hivyo, kwa sababu hauna rules nyingi sana. Yeah.
Okay, mi natamani pia nisikie tu share na sisi experience wakati mko studio mna rekodi hii nyimbo yenu.
Sawa.
By the way, najua Ali ni mtu ambaye pia uko charming, tunakuonaga mara nyingi wewe unapenda sana kucheka cheka. Zile moment za studio ilikuwaje?
Any moment na studio na nani?
Na Marioo eh.
Na Marioo. Marioo kama unavyotuona hivi. Ukituona pale na studio tuko hivyo hivyo. Yaani kawaida, unajua kawaida tuko real na nini, tuna enjoy, unajua uzuri ni kwamba tunaishi mziki. Mziki ndio maisha yetu. So as long as mziki utakuwa around, chochote kitakuwa sawa tu.
Na hawana majivuni hawa wawili. Umeona wameintroduce nyimbo hapa. Umesikia kuna mtu kasema mpaka mwaka 2024 kazi itaongea, hamna maneno.
Na ndo nilikuwa natamani kurudi sana kwenye hilo.
Sio ngoja nimalize.
Subiri basi.
Si umenikuta naongea unanikatisha. Mbona video mwandishi unakuwa na haraka? Hawa ni wasanii wameimba, wana discipline, wanajua mziki una heshima. Mziki sio kwapa, yani unaufanya unafanya unavyotaka. Hawa hawatumii maroboti, hawatumii nini, wameheshimu mziki, wanasema mziki ukaongee. Marioo kuna mtu akumshusha, Mfalme kuna mtu akumshusha. Niwaambie wakae kwa kutulia, wenye mziki wao wamekuja.
Sawa. Ali Kiba, tunafahamu wewe sio mtu wa trending, lakini sasa hivi biashara kwenye trending pia ina mantiki. Unaamini kwenye kuwa kwenye trending kwa muda mrefu kwa kazi nzuri ambayo umeifanya wewe na Marioo, ama sio kitu ambacho umekiangazia zaidi?
Na
Hatuamini trending.
Well,
uliongea kwamba watu wanafanya mziki wa trendi.
Kwa ajili ya trend kama unashangaa vile.
okay, listen, nitakwambia ukweli, kuna watu trend unaweza ukakaa ukiamua. Yoyote anaweza kukaa kwenye trend akiamua.
Una pay sponsor.
Umeelewa? Watu wanalipia, wanafanya nini, wanakaa kwenye trend. Lakini ukiona umelipia afu watu wakakutoa pale ndio issue sasa.
Na hilo ndio piga mstari.
Hiyo ndio huo ndo mtihani.
Yeah?
Ukiona umelipia ukatolewa ni mtihani. Na sisi hatulipii.
Lakini
Hiyo hela kulipia bora unipe mimi.
kiukweli unajua hautakiwi eti
Sawa.
au
Ngoja maliza, ngoja maliza.
Unasema yako msikie huku. Unasema
karibu jambo hapo kajicheka.
Anatoboa hapa hapa.
Yaani hawezi kujidanganya yani.
Haukawi kujamba?
Umeelewa? Wacha watu wape watu muziki and then alafu utaona watu wangapi muziki wako umewafikia. Yaani wewe unatakiwa uone reality ile, uhalisia yani uangalie. That's what I want mimi katika kazi yangu.
Sawa, hii wimbo wa Sumu unaupa trending namba ngapi na kwa muda gani?
Kesho saa 6 kamili mchana mimi kama msemaji.
Siwezi kusema hivyo.
Kesho saa 6 mchana haijaingia training mnipige mawe. Saa 6 mchana.
Lakini Marioo aliahidi milioni 50 eh?
Kwanza itakuwa burudani ya kwanza kwenye leo tena.
Mimi sio kwa ajili ya trend, lakini mimi nilisema
Wimbo kwa mkubwa.
Mimi sitaki tuzungumzie trendy bana.
kama auto. Alafu chingine pia nilichokuwa nazungumza pia, mimi nilichokuwa nazungumza pia, tuna ngoma mingi sana.
Why do we have to talk about trendy?
Inaweza ikawa sio ngoma inazungumzia, lakini naamini sana hii ngoma ni kali na najua itahit kwa
Sio wimbo huu.
I think pia Ali anazungumzia kuhusiana na ile clip yenu ambayo pia ilisambaa kwenye
sababu watu wanapenda mziki mzuri sana.
Clip ya milioni 50.
mitandao ya kijamii.
Ndio sio wimbo huu. Wewe unaoka gani kama wimbo ni huu? Wana nyimbo zaidi ya 10 hao.
Ah, ni kweli Ali?
Nyimbo zipo nyingi.
Ali, naweza nikasema wewe ni msanii ambaye umepita kwenye phase zote za muziki ya competition ya kila aina. Kuna competition ambayo wasanii unakuta ni watatu ambao wanazungumzwa sana, ikafika wasanii wako wawili wanazungumzwa sana. Sasa hivi yeah, ulianza nao, lakini sasa hivi hatuzungumzia Ali Kiba na mtu fulani peke yake, tunamzungumzia Ali Kiba, sijui Harmonize, Marioo, sijui Chino, nani, watu wanaingia katikati hapo.
Kuna wasanii pia nilianza nao.
Una survive vipi katika hii phase ya competition kubwa, lakini pia unaiona wapi direction ya muziki wa Bongo Flava hasa kwa soko la ndani na soko la nje pia?
Kama unajua hatuwezi kukaa pamoja tukaambiana tufanye kitu fulani, tufanye hivi ili Bongo Flava ifanye nini, lakini kiukweli tunachotakiwa ni kudeliver muziki mzuri kutoka Tanzania. Umeelewa? Muziki mzuri kutoka Tanzania. Hicho ndio kitu ambacho ningependa wasanii wenzangu tufanye. Tu vile vile producers wajaribu kutumia sounds za international tofauti ili kutukuza sisi pia, kwa sababu sisi tunafanya nao wao. Kwa kama producers kama hawatakuwa wabunifu kama wakina Aba, wakina Kimambo, wakina Yogo, wakina Stukiz, nani wote wanaofanya kazi vizuri, itabidi producers wachanga na wengine pia wajaribu kutafuta sound international ili kukuza wasanii wao vile vile, kwa sababu sound ndio kitu ambacho cha msingi hata mziki utafika mbali. Umenielewa? Lakini katika ulimuongelea katika maintenance ya kuwepo katika hizo phases tofauti tofauti, mi nadhani labda quality tu ya mziki ambao na deliver kwa watu, la sijui kitu kingine. Hata chakula kina flavor tofauti tofauti. Watapika watu wengi chakula hicho hicho, lakini kuna mmoja chakula chake kitakuwa kitamu.
Okay, sawa.
Uwezo unajiuza.
Hapo hapo katika hiyo phase unazosema wewe, unadhani kuna muda huwa unakubali competition iliyopo kwamba sasa hivi bana madogo wako vizuri, acha wewe mbele. Alafu kuna muda je, hata kwenye mpira huwezi kuwa unashambulia muda wote. Lazima kuna muda utarudi. Kwa wewe kuna muda unawachaga madogo.
Yaani kwamba kwa kusema hichi ni kizazi cha kina Chino.
Kwamba sasa bwana niwaache kidogo hivi muda
Hawa kina Marioo.
Nitakupa siri. Mimi sijawahi kucompete. Sijawahi kuwa katika competition.
Ya papa.
Yeah, baba. Umesikia?
You good, eh?
Sijawahi kuwa katika competition yoyote. Umeelewa? Lakini watu ndio wananishindanisha. Kwa hiyo kama wanaona na deserve kuwepo katika vizazi vyote hivi, mimi kwangu ni faraja kubwa sana. Umeelewa? Quality ya mziki wangu wenyewe ndio unazungumza. Lakini sio kwamba mimi nasema nalazimisha au nafanya nini au ku maintain inatokana na quality yako wewe mwenyewe. That's why nilisema hata watu 20 wapika chakula, lazima atatokea mmoja chakula chake kitakuwa kitamu sana, hata kama ndio hicho hicho.
Sawa, nimesikia ukimtaja Stukiz. Sijakusikia kwenye midundo yake mingi. Kuna namna ina au ni chemistry bado
Nimemtaja Estokizi ni kwa sababu ni mmoja wa producers wazuri ambao wanafanya kazi vizuri.
Okay, sawa.
kutoka kufanya naye kazi kuna changamoto yote.
Hakuna changamoto.
Wakati ukifika tutafanya naye kazi. Kila kitu ni mipango.
Okay, sawa. Ukiwa kama legend Ali, umesema kwamba wewe unaheshimu madogo na watu wanakuweka kwenye competition na madogo, si ndio? Lakini nataka comment yako wewe kama tunakuweka legend wa muziki, unajua muziki ulivyotengenezwa mpaka kufika hapa ulipofika, muziki wa Bongo Flava. Sawa, unajisikiaje sometimes wasanii wenzako ambao wana mafanikio au wasanii wakongwe wanapokosoa mienendo au kutoheshimu juhudi za wasanii wa sasa ambao wanazifanya, labda kuona kwamba madogo wanafanya kawaida tu, wakati wewe unaona kabisa
Ya. Hii kwa mimi binafsi nijizungumzie, haitokuwa ni kitu kizuri. That's why nilisema mwanzo kwamba ninajua jinsi gani nilivyojisikia Prince Dully Sykes alivyosupport akataka kufanya collaboration na nyimbo featuring na mimi na nyimbo yangu. Umeelewa? Kiukweli obviously watakuja tu wapya. Umeelewa? Hakuna anayezuiwa kufanya kazi. Na uwepo kwa vijana ndio challenge inakufanya wewe pia mziki wako uweze kudevelop zaidi na zaidi, kwa sababu mziki ni biashara na kila biashara ina season yake.
Kabisa.
Umenielewa? Leo utakuwa na msimu wa mahindi, kesho msini, unanielewa eh?
Punga.
Kwa kitu kama hicho kipo katika business ya mziki. Kuna wengine wanavizia nyimbo za kuchezeka December kwa sababu ya holiday. January watu wanapumzika, kwa kuna nyimbo za story, za taratibu, umeelewa? Yaani vitu viko vingi. Kwa siwezi kumzuia kijana ambaye anatafuta maisha kama tulivyopata sisi, kwa sababu at the end of the day yani maisha ya kila mtu. So mimi na support 100% vijana wanaochipukia, na ningependa tu kuwaambia kama wameamua kufanya kazi ya mziki, safari ya mziki inaweza kuwa ndefu, lakini vile vile inaweza kuwa fupi
Na yenye mafanikio au isiyo na mafanikio.
na yenye mafanikio.
Mimi kwangu naomba nimalize na hili. Sijashuhudia ukizindua kwa staili hii nyimbo nyingi ambazo umewahi kufanya kwa miaka yote. Hii imekuwa kitofauti sana.
Yeah. Ndio.
Ina project yote inayofuata, maybe tour ama chochote kile, ama ndio imeishia hivi watu wakakaa wasubiri kingine kutoka kwa Kiba?
Ndio tofauti ambao watu wanapenda kusikia kila siku. Unajua unakuwa uzuri ni kwamba tulitaka tuwaheshimishe influencers wa TikTokers, watu wa social media na nini, kwamba tunajali uwepo wao na tunaelewa kwamba wanafanya mziki wetu unaenda mbali, unafika mbali. Kwa hicho tu ni kuwashukuru pia kuintroduce nyimbo na wao, lakini vile vile nyinyi waandishi wa habari tunaelewa umuhimu wenu, that's why tumewaita rafiki zetu kama wakina Mwijaku na watu wengine waelewe kwamba thamani yetu sisi it's nothing kama pia wao hawatakuwepo. Umenielewa? Kwa tunaelewa uwepo wao unatufikisha sisi sehemu fulani.
Okay. Sawa. Ali, unamuona wapi Marioo miaka 2 mbele?
Hilo swali nadhani mi binafsi namuona mbali sana. Namuona mbali kwa sababu Nilimpaga ushauri fulani Marioo akiwa kama mdogo wangu.
Mpe na mahusiano mshauri la Max sasa hivi uko na binti mdogo, mpe pia ushauri.
Acha ujinga. Umesikia?
Oa, oa.
Nilimshaurigi Marioo, kaambia unaonaje ukiswitch mziki wako into another flavor. Alifanya once mpaka leo.
Ile kwa ushauri wako ule.
Muulize mwenyewe huyu hapa.
Kwa ushauri wa Ali kumbe.
Yeah, alifanya once mpaka leo akatoboa huko.
Ngoja Mario, Mario tutakuja kwako.
Kwa hivyo Marioo ana uwezo wa kuswitch into other business. Umeelewa? Na uwezo wa kusema kwamba atakuwepo tu, atakuwa all the time musician yani. Ni msanii wa muda wote kwa sababu anaishi mziki. Siwezi kusema namuona kwa muda gani, sio labda ni vipi, lakini kiukweli ni msanii wa muda wote.
Labda.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.